Mr. Speaker, nimetoka hapa.
Haya, malizia.
Nimesikia memba mwenye alikuwa mbele yangu amesema waria warudi kwao. Mr. Speaker, kuna vitu zingine hata inafaa isitoe kwa mdomo wetu memba. Oh. I think wakati wa pale Eastleigh watu walikuwa wamekufa, Waria walikuwa wanaenda maandamano. Wakenya wakaanza kusema ati kwa nini Waria wanaenda maandamano, ati Ruto ni mbaya na Ruto ni Mkenya. Mr. Speaker, wakati watu wanapigaga kura hatujasikia ati pale Eastleigh wale sio Wakenya. Tulikubali wakakuwa Kenya na wasakuwa,
Na ni Mkenya.
na hakuna mwenye anazaa watoto wengi Kenya kama Oria. Oria mmoja anazaa watoto 25. So Mr.
Wacha nikuinform kidogo, ndio maana hii mada imeletwa. Wale Oria ni wa Kenya wakiandamana kwa sababu ule msichana walikuwa wanasema wa Kenya ndio wameua Oria wenzao. Unanipata? Na wakabeba flag yao. So wao wenyewe wanaulizwa, gavana wenu hizo kaunti nne ambayo mko nayo iko Somalia ama iko Kenya? So una duel kulingana hivi walikuwa wanasema wao wenyewe.
Mimi najua sisi wote ni Wakenya, Waoria ni Wakenya. Kulingana maoni yangu, mimi najua ni Wakenya. Na hata wenye wamepewa nafasi kubwa hii Kenya ni Oria. William Samoei aliambia Maoria wajenge ghorofa kubwa hapo Eastleigh, hadi kwa Kisumu. Unaona? Tuache kudanganyana hapa. Duale, wakati Duale alikuwa amepewa hii nini yenye ako nayo hii defense. Tuongee tu kweli. Hakuna sasa zile mama sijui Al-Shabaab wameua watu wapi, wala zilisha. Hakuna siku hizi.
Umekuwa na amani.
So Mr. Speaker, kabla nasemaga hapa, kabla kitu itoe kwa akili yako, Lord, kwanza Lord kinataka kuongea, weka ficha, leta kidogo. Ikifika kwa mapua, kumbuka kwanza kabla itoke, sema hiki nataka kuongea ni kitu ina make sense.
Summarize mbunge.
Nikimalizia narudi kwa Raila Amolo Odinga. Nimesikia sasa kila mtu akiongea ni Raila Amolo Odinga. Kila mtu sasa akiongea ni Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, nimesikia memba mwenye alikuwa mbele yangu amesema vizuri ati wenye wamerudisha Kenya nyuma ni baba ya Raila Amolo Odinga na baba ya Uhuru Muigai Kenyatta. Jiulize baba yake alikuwa wapi? Na mimi
Hii freedom of speech nani ameleta? Angeongea hapa.
nitasimama hapa bila uoga. Ako
Angeongea hapa. Freedom of speech nani ameleta?
Mr. Speaker, hakuna Mjaluo mwizi.
Jakuo.
Ukweli yenye iko.
Jakuo.
Mr. Speaker, baba ya Raila Amolo Odinga angekuwa mwizi hapa Nairobi, tungekuwa na samba kila mahali,
Oginga Odinga.
Ningekuwa na kwangu.
lakini alikuwa na uoga ya kuchukua.
Nyinyi ndio wezi.
Baba ya Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa wa kuchukua. So sisi tulikuwa uoga, lakini baba ya Uhuru akasema oh, sisi ni wale wale,
Summarize.
sisi ni wale wa kuchukua.
Hawa.
Mwenye kuna samba kubwa Nairobi ni Raphael Tuju peke yake. Niambie Jaluo mwingine hakuna. Hakuna. Baba ya Uhuru alikuwa anadanganya baba ya Raila.
Haya, malizia.
Analala kwa gari anasema yuko hapo.
Anaambia Raila Odinga, wewe baba ya Raila wewe lala. Lakini yeye usiku anaenda kuiba masamba. Ukipata sasa kila mahali watu wa Mount Kenya wako na samba.
Hawa.
Na bado unataka unakuja hapa kutuambia ati wenye ameharibu Kenya ni baba ya Raila Amolo Odinga na baba ya Muigai Kenyatta. Jiulize baba yake alikuwa wapi?
Sawa, thank you.
So mambo ya Raila Amolo Odinga, Mr.
Wajaluo walikuwa
Speaker, second start tu nikimalizia. Nilisema hapa na bado nitarudia.
Venye umesimu suruali mama yako, hata kama mvua inanyesha uweze chukua uingize kwa nyumba. Tuheshimu Raila Amolo Odinga.
Kama ukiona kwa bafu ndio naogopa. Heshimu baba.
Tuheshimu Raila Amolo Odinga.
Maana huo ni
Kitu yenye tunafanya hapa saa hii, mwenye ameleta ni huyo mzee.
freedom of speech. Alafu anabeba katuwekele ndani ya longi.
Lakini mimi huwa saa
Anakuja kuongea juu ya Raila hapo.
zingine Mr. Speaker,
Anabeba katuwekele yake ndani ya longi. Anakuja kuongea juu ya Raila hapo. Anabeba katuwekele yake ndani ya longi.
Sawa, sawa, malizia Mose.
Mr. Speaker, nikimalizia kuongea kwa Raila Amolo Odinga sio mbaya, lakini nafundisha mavijana, namaanisha vijana wenye wanaongea, naambia ni tu kweli.
Malizia, malizia tafadhali. Time, time.
Kupiga Raila Amolo Odinga ni mambo mangapi? Piga Raila Amolo Odinga Nairobi, uko safe. Naambia free, uko safe. Lakini nakwambia free. Kwenye penye umezaliwa, kwenye sago, penye umezaliwa, enda useme Raila Amolo Odinga ni mbaya, kama hutarudi Nairobi siku hiyo hiyo.
Sawa.
Hata boma yenu itachomwa.
So tuheshimu Raila Amolo Odinga.
Sawa, malizia, malizia.
Tuachane na penye Raila Amolo Odinga ametoa Kenya. Hata baba yako hawezi toa.
Thank you. Next.
Kila mtu akikuja hapa Raila, Raila, kumbafu nyinyi.
Ati amesaliti. Amesaliti nani?
Raila Amolo Odinga msaliti mama yako. Mpaka watu wengine hawakuwa wanajulikana. Ukiita jina ya Raila Amolo Odinga utasaidika.
Sawa Mo, sawa, sawa. Sawa.
Amebeba katuwekele yake kwa longi akuja kupinga Raila hapa.
Na kama jina la Raila Amolo Odinga, kama jina la Amolo Odinga,
Peleka katuwekele yako huko na hiyo longi yako.
kama jina la Amolo Odinga likupea pesa ukakula nao malaya, usiblame Raila Amolo Odinga.
Sawa Mo.
Usimblame Raila. Asante sana Mr.
Thank you, thank you.
Peleka.